Ya TVET kule Samburu East na Samburu North, wote tutawajengea hostels, ndio tuhakikisha kwamba watoto wetu hapa wanapata mahali pazuri pa kusoma. Tumeelewana jameni? Na vile vile leo mimi nitatangaza University College ya hapa Maralal ya Samburu. Ama mnatakaje watu wa Samburu? Si mko na watoto wa kusoma university? Si tulete university hapa nyumbani karibu? Ama mnatakaje? Si namna hiyo? Huyu Lati ananiambia tayari kuna ekari 200. Hizo ekari 200 mimi niko tayari. Nitawapangia pesa, mimi mwenyewe nitakuja hapa Januari nikuje nianzishe hiyo college. Ndio tuhakikishe kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Maralal na Samburu iko katikati ya hiyo msururu. Ama namna gani jameni? Watu wa Maralal tunaelewana? Tumekubaliana? Vile vile mimi nataka niwaambie hivi, tumesema ya kwamba mambo ya afya na matibabu isiwe ni starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na pesa. Tunasema hospitali ni haki ya kila Mkenya. Wewe mwananchi wa kawaida hapa, mama mboga, bodaboda na wale wengine wote, mujiandikishe kwa SHA. Ukijiandikisha kwa SHA, tutakupangia dawa, tutapanga madaktari na tutapanga equipment ya kutibu kila Mkenya. Na tunataka wewe mwananchi uende hospitali, kama ni hospitali ya serikali, kama ni hospitali ya mission, kama ni hospitali ya private, utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote na mtu yeyote. Nyinyi mnanielewa? Hapa Samburu watu 112,000 wamejiandikisha, lakini kuna watu wengine karibu 200,000 hawajajiandikisha. Mimi nataka nijue kwanza, nyinyi mnaniona hapa, nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu? Mumejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha. Ala! Yaani kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Na wale ambao hawajajiandikisha wanangoja nani? Wanangoja Yesu arudi ama wanangojea nani? Sikiza ndugu yangu, sikiza mama, sikiza kijana mwenzangu, nataka nikuulize, ukishajiandikisha kwa SHA ndio tutakuwa na details na tutakuwa na data ya kupanga mambo ya matibabu, madaktari, equipment, madawa, ndio tuhakikishe kila Mkenya. Mimi nataka niwaulize Wasamburu na watu wa hapa Samburu County, wananchi wote mnaoishi hapa, masomo ni haki ya kila mtoto wa Kenya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, hatukukuwa na waalimu ya kutosha. Sasa serikali ya Kenya tumeajiri waalimu 100,000 kufikia sasa. Tumetengeneza madarasa 23,000 na tumeweka pesa. Mimi nawauliza ndugu watu wa Samburu, msikubali tusomeshe watoto wa Kenya na watoto wa hapa Samburu wabaki nyumbani. Mnanielewa? Watoto wenu mtalete tuwasomeshe jameni. Kila mtoto akuje shuleni. Kila mtoto akuje shuleni. Mtanisaidia kuleta watoto shuleni niwasomeshe? Wangapi wataleta watoto niwasomeshe jameni? Sawa sawa. Kama serikali, mambo ya elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga, mtoto wa maskini, wote wanakuwa sawa wakipata elimu. Nyie mnanielewa? That is why education is important. Na ndio sababu hiyo nimeambiwa ya kwamba tuko na shule yetu hapa ya Kisima Girls, si ndio? Nasikia walikuwa wanatafuta dormitory, si ndio? Sasa kwa sababu dormitory kuna maneno ilisemekana ya kwamba pesa itatafutwa. Sasa wale watu walisema sawa sawa tu namna hiyo, lakini sasa hapa nitawapatia shilingi. Mwalimu yuko wapi? Mwalimu ndio huyu. Sasa wewe ongea na huyu mtu yangu hapa, wapi Fabian? Wewe Fabian, panga na huyo mama shilingi milioni 5 ya hiyo shule ijengwe, waanzishe dormitory, si ndio? Na huyu Naisula atapanga.
Hiyo dormitory ikifika mahali itafika, ataongeza hiyo pesa ndio tukamilishe hiyo dormitory. Na Naisula ukishindwa unitafute, si ndio? Ama namna gani? Tunaendelea namna hiyo? Tushirikiane pamoja. Tuendelee pamoja. Watu wa hapa Kisima tunakubaliana jameni? Sikizeni watu wa Kisima. Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno ya bure. Siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume tano wanaenda kuketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo. Ama namna gani? Kwani serikali si ni yetu sisi zote? Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini sijui kwa kona, ati wanagawana. Hiyo ni upumbavu bwana. Wacheni upuzi. Ama namna gani? Ama mnasemaje ndugu zangu? Mimi nataka niwaulize wale majamaa, yani mpango yoyote hawana, ya barabara hawana, ya stima hawana, sera, mpango, agenda, hata akili. Ama mnasemaje watu wa Kisima? Kwani mnawajua? Yaani kumbe mnawajua? Yaani mnawajua wale? Allah, nilikuwa nafikiri hamwajui. Mnawajua ya kwamba hawana agenda, ya kwamba hawana akili, kwa sababu ukiwauliza mpango yao wanasema Kasongo. Ukiwauliza mpango yao wanasema one term. Ukiwauliza sasa nyinyi, mimi nataka niwaambie hawa jamaa. Sasa nyinyi nyinyi majamaa mnapoteza muda yenu ama namna gani? Tuko pamoja? Hawa wananchi wako na akili bwana. Hawa wananchi wanachagua viongozi kwa kulingana na ile kazi wamefanya. Ama mnachagua viongozi namna gani? Si kila kiongozi anapimwa na kazi amefanya? Ama si kila kiongozi anapimwa na kazi amefanya? Kuna kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya sura. Kuna kiongozi kwa sababu anachaguliwa kwa sababu ya kabila. Kuna kiongozi anachaguliwa kwa sababu ako na matusi mingi. Hiyo watu watakutana na wao. Tumekubaliana Samburu? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kazi iendelee. Kazi iendelee. Na mimi nataka niwahakikishie hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutatoa hii Kenya from third world mpaka first world. Kwa sababu tuko na mpango, tuko na maono na tuko na rasilimali ya kubadilisha hii Kenya ikuwe first world country. Tunaelewana? Tuko pamoja? Vijana muko? Vijana muko? Na kina mama, na wazee, na Kisima, na Samburu. Hebu nione wala anasema tuko pamoja kabisa. Aya, kwa sababu bado tunaenda mahali mbali. Na mimi naona nitarudi hapa. Mimi naona nitarudi hapa. Hapana. Kwa sababu unajua nimelala siku moja, nilikuja jana. Mimi naona nitakuja kulala hapa wiki moja kabisa. Ndio tuzoeane na nyinyi. Si ndio? Ndio Samburu iinuke. Sasa governor, si useme tu salimia hawa watu dakika moja. Lati, sema 1 minute.
Kisima oye! Hebu tuinue Kisima oye! Kisima oye! Ruto oye! Barabara oye! Serikali yetu oye! Ila watu wengine wana akili waende, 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 waende. Sasa watu wetu wa Kisima tuko na furaha sana na nimefurahi, nimefurahisha rais yetu. Leo Samburu imefaidika sana sana sana. Leo tumepata barabara ya kwenda kutoka hapa mpaka Suradoru. Rais ataongeza mpaka Wamba. Ameniambia kwa ndege atatoa ingine kutoka Larata mpaka Wamba.
Amesema atatoa ile ingine kutoka Maralal mpaka Morijo, alafu atoe ingine kutoka Morijo mpaka Baragoi. Sasa kutoka Baragoi utakuwa unavaa viatu bila kupiga rangi mpaka unaingia Isiolo, mpaka unaingia Nairobi, mpaka unaingia kila mahali, mpaka unaingia kila mahali, mpaka unaingia kila mahali. Sio ni mzuri? Nimeambia pia rais niko na eka 300 ya university. Kuna university walikataa kujenga, amekubali, hata ameongea na hiyo mama ya university ya Laikipia, tutapata university sasa inaitwa Samburu University. Makofi. Amepigia pia saa hii.